Ramadhan Kabwili akaupangusa ule mpira, ilikuwa ni Almanusura ile. Haya, wanajipanga kule Tanzania Prisons, chezo ule mpira uko kwenye hatari. Wakati wa madhambi yamefanyika, mpira wa adhabu utapigwa, utakuwa kwa timu ya Tanzania Prisons. Anaonekana kugulia maumivu, anatapatapa kule mithili ya Sangara ambaye amekwama kwenye matope. Ibrahim Jimmy Gomba bado anaambiwa twende. Ibrahim Jimmy Gomba anaweka ndani kule. Kuna Papy Kabamba Tshishimbi. Papy Kabamba Tshishimbi. Papy Kabamba Tshishimbi mtu ya Kongo. Anaandikia Yanga goli la kwanza. Mpira uliopigwa ule na kijana yule Ibrahim Jimmy Gomba, kana kwamba ilikuwa inakwenda ndani ngoma ile, anakwenda anajitwisha ule mpira mtu ya Kongo Papy Kabamba Tshishimbi na kuiandikia Yanga goli la kwanza, na ni goli lake la tatu msimu huu. Ni goli lake la tatu msimu huu. Wakati huo anaonekana amepata dhoruba kwenye eneo la kona kule. Sina shaka mpira ambao aliupiga umemletea mushkeli Papy Tshishimbi kwenda kushangilia kule, lakini ghafla akaonekana kama hayuko vizuri.
Ezekia Mwashilindi anaingiza ndani kule kwa lango la timu ya Yanga na Kazuri Andrew Vincent. Na anapata kona Tanzania Prisons. Salum Kimenya anajaza ndani kwa lango la timu ya Yanga kule, bado inazagazaga nafasi ile, anaweka, anasawazisha Tanzania Prisons. Tanzania Prisons wanasawazisha wale kwenye kibendera kushangilia. Ismail Kada, Ismail Kada pembeni kule, nakwambia hiyo hiyo, pembeni kule watu wanaenda kucelebrate wakishangilia. Ismail Kada, kona ilipita ile, hakuna mtu yoyote anaiona. Wanasawazisha Tanzania Prisons. Uwanja unakaa level sasa, haujainama tena, 40 kwa 40 kama 50 kwa 50. Ilipigwa kona moja kwa moja na Salum Kimenya ile, ukamkuta na kusukumizia ndani Ismail Kada na kuonyesha kwamba wako sawa sawa na hawataki kuwepo kule walipokuwa. Pembeni watu wakaenda kucheza ngololo ile. Haya, shughuli inaanza upya uwanja Uhuru. Faisal Salum Abdallah, Papy Kabamba Tshishimbi na APK yet. Papy Kabamba. Haya, Papi chezo zuri na Mohamed Issa Banka. Pembeni kule katengenezewa Paulo Godfrey Nyang'anya, kaunyanyua ndani huku Makambo. Lilikuwa ni swala la muda tu kabla watu hawajajazwa, na sasa wanajazwa kweli kweli. Yanga wakijazwa point, Makambo akijaza magoli na anaenda kupiga selfie kidogo, alekanga foto kwacha. Bila shaka hapo kuimba ni Ekotite tu. Yanga wanaongoza kwa mara nyingine tena. Yanga wanaongoza kwa mara nyingine. Heritier Makambo sasa anawakuta wale waliokuwa juu yake, Meddie Kagere pamoja na Salim Aye, naye ana magoli 16 sasa. Pembezoni kule Paulo Godfrey Nyang'anya alinyanyua Makambo kichwa kama anampiga mwizi. Umekosa silafu ghafla umekutana naye, anasema unamtwisha ndoo huyo, akaenda kuwajaza akagonga na Ekotite moja. Akaenda Kukanga foto. Bila shaka Chicharito baadaye inabidi amtumie picha yake, maana simu imetumika Chicharito pale.